United Democratic Alliance UDA kimeapa kupanua na kuimarisha uungwaji mkono wake kote nchini kinapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza wakati wa kongamano la uhamasishaji mashinani lililofanyika Kapsabet katika kaunti ya Nandi, viongozi wa UDA wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar wamesema chama kinalenga kuimarisha miundo yake kuanzia mashinani hadi ngazi ya kitaifa. Omar alisisitiza kuwa kuimarisha na kutambua miundo ya mashinani ni muhimu katika kudumisha uwepo wa chama na kuhakikisha uungwaji mkono endelevu kote nchini.
Tunakurudishia.
Huu si mkutano wa siasa katika the ideal sense of a political rally. Hii ni sensitization, tunahamasishana, tunajulizana, tunaelimishana. Wale ambao wanataka kujihusisha katika uchaguzi waanze kuanzia chini kwenda juu, wawe viongozi ndani ya hili taifa na katika hichi chama wanapatiwa fursa ya kipekee. Ni siku ya kura tarehe 10 Januari 2026, mjitokeze muwapigie wale viongozi mnaotaka. Hichi chama ni chenu. Tuko katika process ya kukiregesha chama kwa wenye chama. Wewe kama ulikuwa founder member kwa boardroom, sasa katafuta ufuasi ndani ya uchaguzi. Kuja tena sasa pale baada tumechagua uongozi, kuja kushare zile itikadi za chama. Chama kinaundwa kwa misingi mitatu. Ya kwanza tunatafuta ufuasi. Wafuasi watatafuta viongozi na viongozi watahakikisha wameimarisha itikadi. Misingi ni hayo mitatu, ile fikra ya chama. Na hii chama inaenda na itikadi ya bottom up, ya kupatia nguvu na kupatia heshima watu wanaotoka katika ngazi za chini za kimaisha.
Hassan Omar, we are very proud of what the party headquarters through your leadership is doing in ensuring that we are able to ground our party on the grassroots so that when the time comes for election, we are able to mobilize grassroots support. Wale ambao wanapiga yeye vita huko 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 juu juu, tunataka ajue ya kwamba wajue kumbe raia hapa chini na ile concept ya bottom up works in our country.
Na tukiachana na hayo.